Alkibru yaj'alu al-insana asfala safilin, kiburi kinamfanya binadamu kuwa chini ya waliokuwa chini. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza watu kufanya kibri, amekataza watu kudharauliana. Ikiwa umepewa cheo, kitumie vizuri. Iko siku Allah subhanahu wa ta'ala atakufanya wewe uwe chini, mwingine awe juu. Qul illahumma malikal mulk, sema e Mwenyezi Mungu mfalme wa ufalme. Tu'til mulka man tasha, wewe ndiye mwenye kumpa ufalme umtakaye. Wa tu'izzu man tasha, tu'til mulka man tasha, unampa ufalme umtakaye. Watanzi'u mulka mimman tasha, na unamvua ufalme umtakaye. Watu'izzu man tasha, na unampa utukufu daraja umtakaye. Watudhillu man tasha, na unamweka chini dhalili umtakaye. Biyadika alkhairu ya Rabbi, e Mola wetu, wewe kwako ndiye mwenye ufalme wa kumiliki khairi zote. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe Mwenyezi Mungu Mola wetu wa kweli juu ya kila kitu ni mweza. Kwa hivyo usimdharau mtu kwa kuwa wewe unajiona kuwa ni bora. Kumbuka kwamba alikuweka juu ndiye alimweka chini huyu, na huenda ukawa wewe juu ya kuwa uko juu kidunia, kumbe uko chini mno katika akhira. Chunga sana neema za Allah, tumia vizuri, usiharibu akhira yako kwa kutafuta utukufu wa dunia yako. Utakosa mawili kwa kutafuta hilo moja. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.